Nimebarikiwa. Hata kama umelala jana njaa, mwambie nimebarikiwa. Baraka zote za rohoni katika Kristo. Mwambie jirani yako nimebarikiwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Mungu akupe hizo baraka kuanzia sasa. Kila aliyeandikwa kitabu cha uzima, baraka zake ziko ulimwengu wa roho. Na ndio maana kitabu cha Efeso 6:10 nasema vita vyetu si vya damu na nyama, bali vina uwezo katika ulimwengu wa roho. Maana yake ulimwengu wa roho ni mahali ambako ukifanikiwa kuingia utasahau anwani ya shida yako. Ukifanikiwa kuingia utasahau anwani ya matatizo yako. Nasema ukifanikiwa kuingia utasahau shida za ulimwengu. Unajua unalialia, unanung'unia kwa sababu bado hujaingia ulimwengu wa roho. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kubali kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho si mwili utaingia, lakini mafahamu zako zitaingia. Na ukiwa kule utaanza kuona magari yako, ukiwa kule utaanza kuona manyumba yako, ukiwa kule utaanza kuona uhai wako, ukiwa kule utaanza kuona maisha yako. Nataka nikuambie watu wa mwilini hawatakuelewa. Wataona unaringa, sio unaringa. Kuna kitu umekiona ambazo maadui zako hawajaona. Nasema kuna kitu umekiona ambaye jamii yako hawajakiona. Hata kama bado hujabadilika kimwili, lakini akili zako zimechange, maana kuna kitu umekiona. Kama kuna mtu aseme fire. Anasema unaweza mwili wako hujabadilika, lakini kuna kitu umekiona. Kama kuna mtu yuko rohoni hapa, sasema amina. Kamata jirani yako mkono, mwambie kuna kitu hujakiona bado. Mwambie kuna saa ukiona hicho kitu hautakuwa mtu wa kawaida. Mwambie kuna saa ukiona hicho kitu hautakuwa mtu wa kawaida. Pokea hicho kitu na kione leo. Nasema pokea kuona majumba zako. Hata kama leo unaishi hiyo nyumba unaita ngalelo, hiyo ni ngalelo unaona, lakini ndani ya ngalelo unaona mjengo wa mshauri Bwana. Ndani ya ngalelo unaona vitu vikubwa Bwana. Na ndiposa Biblia inasema hivi, utatoka kushindana na adui wako langoni. Hauna nyumba lakini hapa nina nyumba nimeiona. Hauna mchumba lakini nimeiona ndoa yangu. Hauna watoto lakini ndani ya uzao wako umeona maafisa usalama. Nataka niongee na mtu aliyeko hapa. Hebu sema fire. Shangilia kwa Bwana Yesu haraka.